Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Dalili from Faith Victory Radio. I will have one question, but we'll go to both of the man of God, Pastor Barnabas Mutokambali and Pastor Johannes as well. The question is, my platform is a strictly gospel platform. That's why I'm throwing this question to you. Throughout your journey of ministration and everything, I know you have found yourselves in difficult moments most of the time that you have to trust God. It's God only and nobody else can help you. So out there, my listeners or people out there, there's someone who is in a condition of giving up right now, and he's so confused. Yes, he believes in God, but his or her faith is tested to the point that he's like, oh, I'm giving up. So what one message do you have to tell them that they can hold on unto Jesus, to not give up and press forward?
With the risk that I might start preaching.
Na hapo isije ikatokea sasa nikaishia kuanza kuhubiri.
Yeah. Well, it's very important that we understand that not all bad things are bad things.
Sasa ni muhimu sana kuelewa kwamba sio vitu vibaya ni vitu vibaya.
You know, we have to understand the depths.
Unajua, tunapaswa kuelewa mapengo.
Many times when we struggle in our faith,
Mara nyingi ambapo tunakuta tunahangaika katika imani yetu
it is because we all of a sudden believe that God is not for us.
ni kwa sababu kwa ghafla tunaamini ya kwamba Mungu si kwa ajili yetu, yeye ametutelekeza.
He has abandoned us. And that is really the fight.
Na hiyo hiyo ndio kweli, ndio mapambano.
Paul calls it the good fight of faith.
Paulo anaita vita vizuri vya imani, kung'ang'ania imani ya kwamba Mungu ni mwema, yeye ni mwenye haki, yeye ni ana usawa, yeye yuko ajili yetu.
To hold on to the faith that God is good. He is just. He is fair. He is for us. So to those people struggling out there, I would like to say there has been many people believing God had abandoned them when God actually was working on their behalf.
Hivyo kwa wale watu ambao wanahangaika huko nje, ningalipenda kusema kumekuwa kuna watu wengi wakiamini ya kwamba Mungu amewatelekeza, lakini kimsingi ya kwamba Mungu alikuwa anafanya kazi kwa niaba yao.
Think about Joseph.
Fikiri juu ya Yusufu,
He was given up by his whole family, sold by his brothers, ended up in prison in Egypt.
alikatiliwa mbali na familia yake, akauzwa na kaka zake, akaishia gerezani Misri.
But he was all with a purpose.
Lakini wakati yote hayo yalikuwa ni ya makusudi.
At the end, he says to his brothers, well, you intended this to harm me, but God intended it for good, for the saving of many lives.
Mwishoni mwa siku akawaambia kaka zake, sawa ndugu zangu, haya mliyakusudia kwa mabaya, lakini Mungu alikusudia kwa mema kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengi.
So not all bad things are bad things.
Hivyo sio kwamba vitu vyote vibaya ni vibaya.
What you go through will make your faith stronger.
Unapopitia yale mabaya yatafanya imani yako iwe thabiti.
James says, consider it pure joy when you meet with struggles.
Yakobo anasema yazingatieni kuwa ni furaha kamili mnapokutana na magumu.
This is a good fight of faith.
Hivi ni vita vizuri vya imani, na haya mahangaiko yana sio kubeba vyuma chini, inakujenga kwa ajili ya mapambano makubwa zaidi.
And the struggles are the weights in the gym that builds you up for the bigger battle. Hallelujah.
Haleluya.
David needed a Goliath.
Daudi alikutana na Goliati.
Without a Goliath, he would never become a king.
Pasipokuwa na Goliati asingefanyika kuwa mfalme.
Are you? You see what I'm saying?
Na nipata ninachokisema.
Esther went through hardships, but finally she saved her whole people.
Esther alipitia magumu, lakini hatimaye aliokoa watu wake wote.
Not all things are bad things.
Sio kwamba vitu vyote vibaya ni vibaya.
Book of Acts chapter 2 says about Jesus that he was by God's set purpose and foreknowledge.
Kitabu cha Matendo 2 inasema juu ya Yesu ya kwamba kwa kusudi yaliyokuwa amekusudiwa kabla na Mungu, kwa makusudi ambayo yalikuwa yamekwisha kusudiwa na Mungu, alikabidhiwa kwa watu wabaya asulubiwe.
With God's set purpose and foreknowledge, that he was handed over to wicked men to be crucified. Was it bad when Jesus died?
Je, ilikuwa ni baya kwamba Yesu alipokufa?
Yes, for a short while.
Ndio, kwa muda mdogo ilikuwa ni mbaya, lakini alifufuka siku ya tatu.
But he resurrected on the third day. Hallelujah.
Haleluya!
Not all bad things are bad things.
Sio kwamba vitu vibaya vyote ni vibaya.
The cross preaches to us that when it looks the darkest, the biggest victory is hidden there.
Msalaba unatuhubiria ya kwamba wakati inaonekana ni giza kinene, ushindi mkubwa kabisa umefichika hapo ndani yake.
In that blood, in that cross, we know the biggest victory.
Katika ile damu, katika ule msalaba, tunajua kuna ushindi mkubwa.
If you are struggling now, hold on to good faith, to good confession.
Kama unasumbuka na kuhangaika leo, ng'ang'ania imani nzuri kwa kukiri ulio mzuri.
God is good.
Mungu ni mwema, Mungu ni kwa ajili yako, Mungu ni mwenye haki, sawa.
God is for you. God is fair. God is just. You will be elevated.
Mungu ni mwenye haki, utainuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.